Asanteni sana. Kwa majina ni kawaida Walter kutoka Kisii, na mimi ndio Matiang'i ground. Mimi tu ndio ninauza Matiang'i hapa, hakuna mwingine. Sasa wacha nianze na mambo ya fota. Nimesikia bwana Spika, watu wanasema eti chairman wa IEBC amesema kuna ghost votes wengi sana kwa ile register. Na mimi nikisikia hiyo kama mfuasi wa Matiang'i, mimi nafurahia sana. Mimi nataka niambie chairman wa IEBC, sisi kama watu wa Matiang'i tumekupea 72 hours uclean hiyo ghost votes utoe hapo. Ndio hapo ndio mwanya wa wizi wa kura. Na niliwaambia juzi, mtu ambaye anaenda kwa ballot anaitwa Dr. Matiang'i, huwezi iba kura yake kama wewe ni mwanaume.
Tanyorosha.
Sasa mimi nataka niambie chairman wa IEBC, kabla hatujakuja hapo, safisha hiyo kitu sio yote, ndio 2027 tukipiga kura tunahesabu moja kwa moja. Ruto akihesabu hapa, Matiang'i anahesabu hapa, ndio tutaona hao watu wa kusema 10 bila break, mtaibia nani? Matiang'i bwana, huwezi iba kura yake, huwezi. Na mimi nataka niambie yule mtu bwana, sitaki kelele. Kama unataka kelele na kwako. Mimi nataka niwaambie wale watu ambao wako na uchungu ya Matiang'i, na ninawajua wako hapo wengi sana. Kama hutaki Matiang'i, anza saa hii safari. Sudani ni karibu sana.
Ala.
Anza saa hii safari. Sudan is just around here. Just 2 kilometers from Kenya. Enda hapo. Uishi hapo miaka ingine 10 ndio urudi. Sababu hatuwezi taka mambo ya mchezo Kenya. Hii Kenya tunataka kuikomboa kwa lazima. Na tena mwenye atabaki kama ataenda Sudani, tutakulazimisha upigie Matiang'i kura kwa lazima. Hakuna tafadhali.
Kupiga kura ni haki yangu.
Hata kama ni haki yako, ni haki yako upigie Matiang'i.
Matiang'i. Hasira ya
Mimi nataka niambie vijana,
Hiyo ni hasira ya Kisii.
Na mimi nimefurahia sana